Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Tunaelekea kuhitimisha ili saa 10 angalau na dakika 5 hivi tuende kusambaza vitabu huko mtaani, na kabla ya kwenda tutakuwa na somo la dakika kadhaa na kisha tutaingia kwenye maombi. Usikose. Naomba tusimame. Bwana, ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji, kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Baba yetu, ukawe nasi tena tunapoangalia maandiko matakatifu, uwe nasi, tubariki, tupe uwezo wa kuelewa, tupe hekima ya kufanyia kazi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kwa wale ambao mnaandika kichwa cha somo, andika chimbuko la mafanikio. Nimesemaje? Ya, wengine ambao wiki hii nzima tumekuwa pamoja, tulieleza kwamba mafanikio ni kufikia lengo la kile ambacho Mungu amekuumba duniani kukifanya. Dunia imemafanikio kuwa vitu fulani fulani kama fedha, nyumba, magari, vitu kama hivyo. Lakini kuna watu wana vitu hivyo lakini bado hawana mafanikio. Kuna watu ambao nimesema wana nyumba nzuri sana ambayo ni jengo lakini hawaifurahii. Kuna mtu ana fedha nyingi kwenye akaunti yake lakini ni maskini wa fikra. Kuna ana chakula na kila kitu lakini hana afya njema. Kuna mafanikio ambayo Mungu amekusudia kuyafikia, ijapokuwa Mungu amekusudia watoto wake tufurahie maisha duniani. Haleluya. Hiyo eleweka. Mungu amekusudia watoto wake tufurahie maisha wapi? Duniani. Ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo kama hujafikia kiwango cha kusema haya maisha kwa kweli ninayafurahia, hujafikia kusudi la Mungu bado. Kwa hiyo bado kuna kitu natakiwa ufanye, umsikilize Mungu vizuri ili uweze kufikia hapo. Sina maana kwamba utafurahia kila kitu duniani, hapana. Lakini angalau kuna vitu vya kumshukuru Mungu katika maisha yako. Vipo. Mungu anahitaji ufikie hiyo level. Ndicho ambacho Mungu anatamani. Kwa mujibu wa Biblia, sisi hatujaumbwa kukopa. Tumeumbwa kukopesha. Lakini kinyume chake tunafanya nini? Hata hivyo nimesema tu hii kitu, ni sikutakiwa kuisema saizi, maana kuna mtu nikisema hivi namharibia Sabato. Yaani hapa anawaza kwamba sasa upasta mbona amegusa tena wakati nimekimbia nyumbani. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ilikuwa watoto wake wakae kwa amani na furaha. Sasa chimbuko la mafanikio yote katika maisha yetu limejengwa katika kumsikiliza Mungu muumba wetu na kile ambacho amekusudia tuweze kukifikia. Unaponunua simu yako ya mkononi, iwe simu janja, iwe simu ya kawaida, huwa zinakuwa kwenye box. Kweli si kweli? Unapolifungua lile box la ile simu yako kwa mara ya kwanza, ni kitu gani unakutana nacho cha kwanza unapofungua lile box? Nione kama kweli mnazingatia. Au kitu cha kwanza ukifungua ambacho unakumbana nacho hapo juu, cha kwanza kabisa.
Kitu cha kwanza ukifungua box, pop, nimeona kuna mkono mahala fulani. Ndio. Instruction manual. Kwa Kiswahili karatasi ya nini? Hiyo ndio namba. Wangapi wanasoma kale ka kitabu? Yaani unasema situmii simu mpaka nifanye nini? Nikasome. Wangapi wanakasoma kale? Mmoja, wa pili, watatu. Kanisa zima nimepata watu watatu. Wangapi wanasema mimi huwa nikishanunua kale ka box nikifungua kale ka kitabu huwa napiga pembeni naingia kwenye simu yenyewe. Umeona, ni asilimia kubwa sana. Kwa unajikuta kuna vitu vinakuhangaisha kwenye hiyo simu, maana hukusoma maelekezo. Unaanza kuhangaika, sasa hapa nitafanya nini? Mungu ndiye aliyetuumba. Mungu ndiye mwenye hicho kitabu cha maelekezo. Na ukitaka ufanikiwe, rudi kwenye kitabu cha maelekezo, rudi kwa Mungu aliyetuumba. Haleluya. Kijiko kile, kijiko cha kulia chakula kimeundwa vile ili kiweze kutusaidia kula chakula, lakini kijiko hicho hicho unaweza ukakitumia kuchota mchanga wa kujengea nyumba. Inawezekana, ila utachukua miaka mingi kumaliza hiyo kazi. Kweli si kweli? Ina maana kimeingia kwenye kazi ambayo sio ya kwake. Usije ukashangaa kwenye maisha unapoteza muda mwingi, ni kwa sababu hujajua chimbuko la mafanikio, hujarudi pale ili Mungu akuelekeze. Sasa tunapogusa haya mambo, usije ukadhani kwamba kuna siku Mungu atashuka kupe maelekezo kwamba sasa nenda ukalime nyanya, weka mbolea. Mungu atakuelekeza kwa njia zake ambazo anazijua yeye. Cha msingi ni wewe ujue namna ya kuungana naye ili upate maelekezo, na namna ya kuungana na Mungu ili upate maelekezo yake. Njia ya kwanza kuliko zote inaitwa maombi. Inaitwaje jamani? Maombi. Kwenye kitabu cha Maombi ukurasa ule wa 82 paragrafu ya kwanza, Ellen White anasema maneno haya: wale ambao humtafuta Mungu sirini, wakimweleza Bwana mahitaji yao na kuomba msaada, hawatatoka bure. Haleluya. Baba yenu, mnakumbuka tuliongea habari ya baba yetu eh? Na yeye amerudia sentensi hiyo, Baba yenu aonaye sirini atawajazi. Kadri tunavyomfanya Kristo kuwa rafiki yetu wa kila siku, ndivyo tutakavyojihisi nguvu za ulimwengu usioonekana zikituzingira. Kwa kumtazama Yesu tutabadilishwa, tutaakisi sura yake. Kwa kutazama tutabadilishwa. Tabia inalainishwa, inatakaswa na kubadilishwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Matokeo halisi ya mahusiano na ujumuikaji wetu pamoja na Mungu utaongeza uchaji wetu kwa Mungu, usafi na moyo wa bidii. Kutakuwepo ukuaji wa kiakili. Maombi tunapokea elimu ya kimbingu, na hii inadhihirishwa kupitia maisha ya bidii na kujituma. Kuna watu wamezoea kuomba lakini hawafanyi kazi. Amesema itadhihirishwa kwenye maisha ya bidii na kufanya nini? Fanya kazi kwa bidii huku unaomba. Fanya kazi kwa bidii sana, jitihada ionekane. Piga magoti, fanya kazi. Huwa kuna msemo naupenda sana, kazi na sala. Vitu vingapi? Zingatia hiyo. Kazi na nini? Sala. Mzee Marekani alipiga vita sana, mnakumbuka ile tabia ya watu kila wakati wanafanya mazoezi ya kwaya, kila wakati ni kujifunza Biblia. Wakibana bwana vipi, asema tuko kwenye Bible study. Hapana. Kazi na sala. Lakini kuna sentensi hizi usije ukaziruka. Anasema kadri tunavyomfanya Kristo kuwa rafiki yetu wa kila siku, ndivyo tutakavyojihisi nguvu ya ulimwengu usioonekana. Niangalie, tuongee kwa kufundishana kirafiki. Mmewahi kusikia neno ulimwengu wa roho? Naongea na watu na binadamu.
Mmewahi kusikia neno ulimwengu wa roho? Unalifahamuje hili neno? Ndio anasema hii itakuwa ni jambo la kiroho. Hii ni vita ya kiroho katika ulimwengu wa roho. Unalielewaje? Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ile ya 6 fungu lile la 12. Ungekuwa na Kiswahili cha kisasa ningeenjoy zaidi, ila kama huna kuna mtu ana Kiswahili cha kisasa katikati yetu hapa? Atusaidie ili kiongozi asome. Tusaidie tu kwa dakika chache kama unacho Kiswahili cha kisasa. Haya, anza cha kizamani alafu tutaenda cha kisasa. Mjue kwa nini napenda sana Kiswahili cha kisasa katika tafsiri hizi.
Efeso sura ya 6
Anzia fungu lile la 11.
fungu la 11. Neno la Bwana linasema, vaeni silaha zote za Mungu
Ndio. Vaeni silaha ngapi jamani? Zote za Mungu, ndio.
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Ili uweze kupinga hila za shetani lazima uwe una silaha za Mungu zote, sio moja.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kwa maana sisi tunaposhindana hatushindani dhidi ya damu na nini? Na nyama, ndio.
bali ni juu ya falme na mamlaka,
Ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, yaani ulimwengu usioonekana. Nitarudi kwenye hii dondoo ya roho ya unabii sasa hapa baadaye. Nimeandika kitabu kinaitwa Silaha Saba za Kiroho. Kile kitabu sio lazima ununue physically, kipo soft copy. Unaweza ukadownload application moja inaitwa Maombi App. Ukiingia hapo utakuta vitabu viko vingi, mojawapo ni hicho. Nimedadavua vizuri hizo falme zinavyogawanywa. Wanaposema katika ulimwengu wa roho, mamlaka, wafalme, yani nguvu za giza au shetani amepanga majeshi yake, haingii vitani kichwa kichwa. Kwa hiyo anapanga, kuna wafalme, kuna wakuu, alafu ndipo unakuta majeshi. Ukiangalia hii system ya kijeshi tulionayo kama taifa la Tanzania au mataifa mengine, ni mfumo ule ambao tumekopi na kupesti kwa Mungu, na shetani naye akakopi na kupesti kwa Mungu. Haiwezekani ukaja hapa Tanzania ukaambia tuna jeshi moja. Hata nyinyi ni mashahidi, hatuna jeshi moja. Tuna majeshi mengi. Hata ukiingia kwenye jeshi la wananchi hatuna kitengo kimoja. Utakuta kuna wanaanga, kuna wanamaji, sawa sawa, na wengine nani? Nchi kavu. Na ukiingia nchi kavu na wenyewe wamegawanyika tena, wako makundi kadhaa. Alafu ukija kwenye vikosi vya jeshi letu wana namba, kikosi namba fulani, kikosi namba, na zile namba usije ukadhani unazijua wewe mwananchi, huzijui. Hata kama ukasikia ni kikosi namba 203, huwezi kujua 203 ina maana gani kijeshi. Inaweza kuwa ni 203, lakini hicho ni kikosi labda cha 7,000. Wana lugha za kwao. Wanapotoka kambini, katika kambi labda ya Makotopora hapo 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 Ihumwe hapo, hiyo kambi yao, wote ambao wanakaa ndani ya kambi wana salamu zao. Kwa wewe mgeni unapokanyaga na kuingia hapo kambini, pap, kuna kitu utaongeleshwa, watajua huyu ni mgeni, utatuambia uliingia ingiaje hapa. Huenda salamu ya leo kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka saa 7 imewekwa kwa kambi nzima, wameweka salamu yao. Ukimuona mwenzako mtaongea, mtaongea, baadaye utamwambia 5, anakwambia 14. Sasa wewe umejiingiza huko na magwanda, unajidai askari. Akwambia 5, unasema 6. Anasema kamata huyu. Na shetani na yeye amepanga majeshi yake kwa staili hiyo. Sasa watoto wa Mungu badala ya kuvaa silaha za Mungu ili wapambane, wako bize na mitandao ya kijamii, wako bize na shughuli za kila siku, kiasi kwamba adui anapenya mpaka kwenye kambi yako na anajua siri zako Na huna habari. Watu wa cyber crime wote ambao wako hapa mnanisikiliza masuala ya mitandao hayo mnaelewa. Kuna software ambayo mtu anaweza akaingiza kwenye kompyuta yako akachukua data zako zote. Na wengi wanakumbwa na hili rahisi sana, unatumia tu ka message hata kwenye WhatsApp. Usibonyeze linki yoyote kwenye WhatsApp ambayo huijui. Kuna linki ukibonyeza umeuza WhatsApp yako yote. Anaitumia mtu mwingine huko. Anaanza kuomba hela. Sasa anasema vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Shetani haji ili umjue ni shetani, anakuja na hila. Na siri yetu kubwa ipo katika maombi. Soma Kiswahili cha Kisasa fungu la 12 ili watoto wa Mungu waweze kuisikia vizuri hiyo. 12 Kiswahili cha Kisasa Waefeso 6.
12 inasema, maana vita yetu si vita kati yetu na binadamu,
Stop hapo. Yule bosi wako sio tatizo. Yaani sisi hatupigani na binadamu. Mgogoro ni kwamba unaposhambuliwa unahisi binadamu ndiye anayekupiga vita. Vita yetu sio hivyo. Bali
bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho.
tunapambana na jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Stop hapo. Turudi kwenye ile kipengele cha roho ya unabii sasa. Kitabu kile cha Prayer ukurasa wa 82, paragrafu ya kwanza. Sikia maneno haya. Kadri tunavyomfanya Kristo kuwa rafiki yetu wa kila siku, ndivyo tunavyojihisi nguvu za ulimwengu usioonekana zikituzingira. Hapo ulipokaa nikakwambia hivi, una habari kuna malaika anakuzunguka hapo, unasema bwana simuoni. Hujawahi kuingia chumbani kwako ukaamua kuingia kwenye kuomba au kuimba nyimbo, na inafikia kiwango unaimba nyimbo mpaka unasikia mwili unasisimka. Bado hatujaelewana. Tutaelewana taratibu. Uje kupita makaburini ukasikia nywele zinasimama. Inatokea. Au kuna saa tu unafika mahali hata huelewi kinachoendelea, lakini ukasema hapa kutakuwa kuna kitu, lakini kitu gani? Hata huelewi vizuri. Kuna nguvu zisizoonekana. Sasa kwa kuwa pepo wachafu ni roho na malaika ni roho, kuna wakati mwingine unaweza ukaona kama vile vinafanana fanana. Ayubu ameeleza mahala fulani kwenye kile kitabu cha Silaha Saba za Kiroho, nimeiweka hiyo. Ayubu anaeleza sema, pepo ilipita, mwili wangu ukasisimka. Kwa sio kila saa ni pepo, sio kila saa ni malaika, lakini kuna wakati kweli unapokea taarifa sahihi kwamba kuna kitu hakijakaa sawa sawa. Kuna wakati unapambana kwenye biashara yako, unafikiri shida ni wateja, kumbe ni vita ya kiroho. Kuna wakati unapambana kwenye ndoa yako, ukafikiri shida ni mama mkwe, shida ni mawifi, shida, kumbe ni vita ya kiroho. Kuna wakati unapambana na bosi anakunyanyasa, anakutesa kweli kweli, kumbe vita ni ya kiroho. Sikia maneno haya tena kwenye kitabu kile kile cha Prayer. Hii kitabu kwenye hiyo app niliyotajia kimewekwa hapo, na cha Kiingereza kipo kwenye application pia ya Ellen White. Paragrafu ile ya pili anasema, nguvu ipatikanayo katika maombi kwa Mungu ikiunganishwa na bidii ya dhati katika kuelimisha akili, kuenenda kwa uangalifu na kujali, humwandaa mtu kwa majukumu ya kila siku na kudumisha amani rohoni mwake katika mazingira yote. Nitazame sasa. Roho Mtakatifu anaweza akaona kwamba siku yako huko mbele ina kitu hakiko sawa sawa. Lakini kama utakuwa ni mtu wa maombi, umeanza na maombi, umeanza siku yako na maombi, anatanguliza nguvu ya kwenda kurahisisha kile kitu na kinakuwa chepesi kabisa. Sasa hayo maombi ninayoongelea hapa sio yale maombi tumezoea ya kawaida ya familia. Ya familia ya acheni yaende hivyo hivyo. Hapa naongelea maombi ya kwako binafsi, wewe na Mungu. Na kuna saa unaweza ukanyamaza unaomba na mtu asijue kwamba unaomba. Kimya, unaongea na Mungu wako. Unaleta wepesi na kurahisisha magumu yaliyoko mbele yako. Elekeza akili yako kutafakari mambo ya kiroho. Epusha akili yako kuwaza ya kupendezayo. Dumisha roho ya kuridhika na kufurahi.
Ngoja nirudi kwenye pointi muhimu hapa katika hili nisiiruke kwa haraka. Mwangalie jirani yako kwanza. Mwangalie jirani yako. Mwambie tuko pamoja. Sikia. Shetani amekopi na kupesti karibia kila kitu cha Mungu. Kwa hiyo kuna saa kuna vitu ambavyo shetani anavisema tunaviogopa kwa sababu amesema, kumbe ameiga kwa Mungu. Nawapa mfano ufuatao. Nani wa kwanza kuhitaji kafara ya wanyama? Ni Mungu au shetani? Wa kwanza kabisa kwenye Biblia ni nani jamani? Mungu. Shetani akaja akaiga. Nani wa kwanza kabisa ambaye alitangaza kafara ya binadamu, kutolewa kafara kwa niaba ya mwingine? Ni Mungu. Shetani akaiga. Sasa iko hivi. Wewe hapo ulipokaa hapo una sumaku ila hujijui. Wewe hapo ulipo una umeme. Seli zako hizo tukazichukua tukavuna huo umeme, tunaendesha kiwanda cha magodoro. Labda waliozaliwa mjini ndio hawajaelewa. Sisi kule kijijini tulikozaliwa tulikuwa na redio. Ile redio ambayo unavuta area mpaka juu. Mimi nakumbuka kwetu nyumbani nilivuta mpaka juu, maana nilikuwa naona kwamba haikamati vizuri, nikatumia nguvu nikachomoa kale kajuu. Na ukichana nywele unaweza ukasikia kule kwenye redio cha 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 cha. Tupo kwenye kizazi ambacho kina redio kwenye simu, kwa hiyo hata hakijui hizo redio za nani. Haya, hujagundua kuna baadhi ya nguo, shuka, ukijifunika ile unavyoishika inatoa cheche. Kwa nini ukiigusa na mti isitoe cheche? Ni kwa sababu mwili wako una umeme na ule umeme unapigana na umeme wa shuka. Kuna wengine wana umeme mkali zaidi, kitaalamu wanajua wataalamu wa masuala ya nerve, unakuwa ni mwingi na unavuja umeme wa mwili na unavuja. Utajuaje kwamba umeme wako unavuja? Utakuta huyu mtu akishika kitu kama kitasa, kama anapigwa shoti hivi, akigusa hata mlango wa gari anapigwa shoti kabisa. Sasa wataalamu wa nevu wana namna ambavyo wanaweza kusaidia. Kuna baadhi ya vyakula watakwambia achana navyo, kula hiki mpaka unajiregulate wenyewe. Ilitolewa juzi juzi hapa, kuna bwana mmoja kule kama sio Mkuranga ambaye ana tatizo la umeme wa mwili, inatakiwa asaidiwe. Nimeongea yote hayo ili kukuelewesha mambo yafuatayo. Ungelijua ulichonacho, kuna baadhi ya vitu usingevifanya kwenye maisha yako, ungejiepusha navyo, kwa sababu kuna nguvu iko ndani yako na unaitumia vibaya. Hujawahi kumuwaza mtu alafu ile unamuwaza tu unamuona. Hawa watu wa Kikuyu huwa hawaongeaji hawa. Jamani, haijakutokea hiyo? Au unashangaa na kupigia simu, au unashangaa message inaingia. Hiyo kitu kitaalam katika masuala ya saikolojia ya nguvu, na nakosa neno zuri nguvu, kwa sababu Kiswahili power, energy, yote ni nguvu. Sasa mtanisaidia, energy nini? Ni nishati. Kuna kitu anakiita telepathy. Inaaminika kwamba kabla ya dhambi kuingia duniani huko nyuma, binadamu wa awali walikuwa hawawasiliani kwa simu, ila walikuwa wanatumia ubongo. Unasendi ujumbe kwa mtu hata kama yuko umbali kiasi gani kwa kutumia telepathy. Ndio asili ya neno telefoni. Ndio tukapata neno telefoni, telepathy. Na wanasaikolojia ambao wana uwezo mkubwa katika hili, kuna training wanazifanya, wanakuwa na uwezo mkubwa katika hili. Wengi wanawekwa kwenye vitengo vya uchunguzi wa makosa ya jinai. Ndio wale ambao unakuta wanakana kwa hoja watu kama kina Robert Kelly. Kwa anaweza kukaa na wewe tu, anakutazama, anaongea na wewe, anakuuliza maswali, baadaye anakwambia umenidanganya. Na usimbishie kwa sababu kuna message anazipata kwa kutumia frequency. Waganga wa kienyeji ambacho wanafanya wao ni mapepo. Ni kwamba tu anaingiza pepo kwenye nafsi yako na yeye anakuwa na la kwake. Kwa hiyo ile la kule kwenye nafsi yako linaiba information, linaleta taarifa huku, Anakwambia kwenu kuna mti mdogo huko hapo nje upande wa kushoto ukitoka, sema tawire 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 tawire. Ulivyotoka tu pale nyumbani kwenu ulikutana na kuku mweusi, tawire. Ni information za kipepo zile. Hii sio telepathy. Ukielewa hili utaelewa maneno ya Paulo ya kwamba yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo mema, ukiwemo wema wowote, yatafakarini hayo. Narudi kwa Ellen White sasa, uone kile ambacho anakisema kwa huu muktadha, ndipo utapata picha. Kitabu cha Maombi ukurasa 83 paragrafu ya pili. Elekeza akili yako kutafakari mambo ya kiroho. Epusha akili yako kuwaza ya kupendezayo. Hata shida ni kitu ambacho kinakupendeza. Kuna saa ukikaa chini tu ukiwaza mimi nina matatizo, yaani kinakupendeza, yaani ndio kinachokupendeza, lakini kina athari yake. Antena yako itaenda kuvivuta hivyo vitu, utakumbana navyo kwenye maisha. Angalia ukiwa na msongo, ukiwa tu na msongo mwingi, unaweza kugonga kidole hata kwenye kiti cha chumbani kwako, kiti ulichokiweka wewe mwenyewe, lakini unapita unashangaa pu. Ni kwa sababu umeshaanza kuvuta mabalaa. Sikia maneno haya, anasema dumisha roho ya kuridhika na kufurahi. Vitu vingapi? Kuridhika na kama una tabia ya kuridhika na kile ambacho Mungu amekupa na ukafurahi, ndipo unapata zaidi. Unapata kile unachokiwaza sana. Kwa kama unaishi maisha ya hofu, nitaingia hasara, sijui kule shambani nyanya zitakuwaje, hicho kitu unakivuta kitakuja, utaleta balaa tu. Anasema hivi, unaongelea mno mambo yasiyo muhimu. Anamuonya mtu sasa. Sasa ni wewe anayekuonya jamani, sikiliza, roho ya unabii inakuonya wewe sasa. Unaongelea mno yasiyo muhimu, hupati faida ya kiroho kwa kufanya hivyo. Endapo nguvu itumikayo katika kuongea ingeelekezwa katika maombi, ungalipokea nguvu za kiroho, nawe ungekuwa na wimbo mtamu moyoni mwako kwa ajili ya kumsifu Mungu. Haleluya. Badilisha energy. Badala ya kuipeleka kwenye hayo mambo ya kulalamika, ya kuhangaika, sasa badilisha, yapeleke kwenye maombi na kushukuru. Utakuwa na wimbo mtamu. Haleluya. Hesabu baraka moja moja katika maisha yako. Mbaraka mkuu ambao Mungu aweza kumpatia mwanadamu ni roho ya maombi ya dhati. Roho ya maombi ya, kuna maombi yasiyo ya dhati, ile tunaita maombi ya voda faster. Haraka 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 haraka. Hata ibada za majumbani kuna ibada za voda faster. Mmechoka, mnaita tu watoto hapo haraka haraka, njoo kaeni kaeni tuombe. Haya, vimekaa vingine vinasinzia, mama mwenyewe amechoka, baba yuko hoi, unaanza kutaja tufungua Biblia. Hata akijui kifungue Biblia wapi, kinaanza kuhangaika hapo. Sasa kitoto cha watu wa kufungua haraka haraka kikaangukia kwenye Ufunuo 13, nami nikaona mnyama. Sio hapo. Yaani ni haraka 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 haraka. Sasa unaambia fungua huku mwanzo mwanzo, kinaanza na kinapambana. Kinaangukia Mathayo 1. Ukoo wa Yesu. Sasa hii nayo yaani unahangaika. Maombi ya dhati. Malango yote ya mbinguni yapo wazi kwa ajili ya mtu wa maombi. Haleluya. Wajumbe wa Kristo watawapatia nguvu na uwezo wa ushindi wa kiroho wale wote ambao kwa maombi ya dhati wamwendea Mungu. Anaposema wajumbe wa Kristo haongelei wewe, anaongelea malaika. Kuna malaika maalum wanaleta nguvu maalum. Hebu sikia, ulikuwa una habari kwamba malaika nao wana vitengo? Jamani, sihubiri hapa, tunajifunza, tunafundishana tu hapa. Na kuuliza, ulikuwa una habari kwamba malaika wana vitengo? Wana vitengo vyao. Kuna malaika maalum wa chakula. Kwa hiyo ukiona chakula kimekuja nyumbani kwako au shambani mwako, ujue malaika wa kilimo ameshughulikia hiyo habari. Zamani wale, kabla hawajajua hii kitu, wakawa wanaabudu hao malaika, wakafanya miungu. Kuna malaika wa maji. Yeye kazi yake tu ni maji. Utamkuta kwenye Ufunuo wakati mapigo 7 yanapigwa, likapigwa pigo moja kwenye maji. Anasema nami nikamsikia malaika wa maji akisema. Kuna malaika anaitwa guardian angel, malaika muongozaji.
Yeye kazi yake ni kuhakikisha unatoka nyumbani kwako salama na unarudi salama. Hana kazi nyingine, hajui nyingine. Yeye ndio kazi yake. Yeye kazi yake anachunga boda zisikugonge. Kwa hiyo tabia yenu ya kusema nilipokuwa nakatiza pale St. John's kwenye barabara ya lami, machale akanicheza, nikaamua kuangalia huku mara boda hiyo. Wewe sema malaika akanirudisha wapi? Nyuma. Yupo kwenye hicho kitengo. Wanaleta nguvu. Maombi hutuunganisha na nguvu ya Mungu. Hiyo iandike kabisa. Maombi hutuunganisha na nguvu ya Mungu. Nguvu ipatikanayo katika maombi kwa Mungu inatuandaa kwa ajili ya majukumu ya siku kwa siku. Maombi hutuunganisha na nguvu ya Mungu. Lakini uweza wa kimbingu unawasubiri wanaohitaji. Kama huhitaji hii nguvu hutapata, lakini kama unahitaji itakuja katika maisha yako. Omba kwa ajili ya kila kitu katika maisha yako. Kuna sentensi moja hapa natamani kila mmoja isikilize vizuri, hata kama ulikuwa unasinzia sasa amka. Maombi na bidii, bidii na maombi itakuwa ndiyo shughuli yako ya maisha. Haleluya! Kazi ni moja tu, maombi na bidii, bidii na maombi. Ukifanya pamoja hivi umefanikiwa. Unakuta mtu kuanzia asubuhi hadi jioni yupo kanisani. Unafanya nini? Naomba. Unaombea nini? Ili Bwana nisaidie niweze kupata ajira. Ajira inapatikana kanisani kweli? Kazi yako ni kuomba. Baada ya kuomba, nenda kaangalie mashirika, nenda kasoma tangazo ya kazi, zunguka kila mahali, nenda kwa bidii, fanya bidii huku unaomba. Niliwaambieni hapa kwamba Waafrika wakaishia kasomo kamoja tu pale, ombeni nanyi mtapewa. Hawakuendelea na kinachofuata baadaye. Waliopata hilo fungu wakakimbia nalo. Waafrika wakakimbia nalo huko. Kazi ni kuomba. Na kila siku hata tukiongea habari ya bajeti zetu katika serikali, tunaongea habari ya wafadhili. Tunaongea hiyo habari kila wakati. Misaada, misaada. Tumejengwa na hiyo. Tukawaombe akina fulani. Makanisa tujengwe kwa misaada. Wenzetu wao wakachukua kafungu kingine. Bisheni nanyi, tafuteni nanyi mtaona. Utaomba kwa bidii ukitambua kuwa mafanikio na sifa zote zinatokana na Mungu. Uwajibike kana kwamba jukumu hilo ndilo wajibu wako pekee. Iwapo unahitaji uwezo utapata. Unasubiri simu yako. Wewe muamini Mungu, mkubali katika neno lake, enenda kwa imani na baraka zitakuja. Hajakwambia kaa pale chini endelea kuomba, sema enenda kwa imani. Wewe kijana, wewe binti, mchumba hapatikani hapo ulipo. Baada ya kuomba, zunguka zunguka wakuone. Tembea tembea angalau. Ukiitwa kwenye kazi ya ushemasi, fanya kwa bidii. Nani ajuae, huenda ukatiza katiza pale kupanga viti. Kuna mtu alikuwa na shida ya kiti, lakini kwenye kiti akakuona na wewe ukiwa umekichukua. Neema ikakushukia. Tembea tembea. Haleluya. Hata ombi liwe fupi kiasi gani, linaweza kuleta ushindi wa kiroho. Kiukweli mimi sio muumini wa maombi marefu kabisa, ila pia simkatazi mtu anayeomba sana. Lakini ukiwa katikati ya watu, omba maombi mafupi yanayogusa mahitaji straight. Ukiwa peke yako chumbani, mhubiri Mungu unavyotaka. Uliyewatoa Waisraeli katika nchi ya Misri, ukawavusha bahari kagawanyika, Baba. Farao akawafuata mfalme. Hakuna tabu. Si chumbani kwako wewe mwenyewe. Yaani unasahau kwamba huyu Mungu ndiye aliyefanya hicho kitendo, unamsimulia hadithi yake.
Zamani nilikuwa nafundisha kwa Loitoktok kule Kenya, nafikiri baadhi ya wale watu wanakumbuka hili tukio. Tulikuwa na rafiki yetu anaitwa Wambua. Tumeenda kurekodi kwaya wakati huo Nairobi. Tuna njaa kweli kweli. Akaambia Wambua aombee chakula. Aliomba. Maana alimshukuru Mungu alipotutoa Loitoktok akatufikisha. Tukarekodi nyimbo tatu. Anamsimulia Mungu na aina ya nyimbo. Wimbo ule ukatoka vizuri, Baba tunakushukuru. Wimbo wa pili, Mungu tulisumbuka, lakini mkono wako wa neema ukatushukia. Alivyoendelea endelea kidogo. Sasa na wewe usiniulize kwamba ilikuwa kuwaje. Lakini nikagundua karibia nusu ya watu wamefumbua macho. Nikamkumbuka mchungaji anaitwa Mnguruta wa kule Netco, ameshastaafu mzee. Naye alikumbwa na watu walioomba muda mrefu. Pastor akashindwa kuvumilia, akaenda kushika microphone. Akasema, wakati mwenzetu anaendelea kuomba, tuimbe wimbo namba 3. Automatic utakata hilo ombi tu, maana Mungu atukuzwe inaimbwa sasa. Nenda kwenye point ya moja kwa moja. Sikiliza Ellen White anachokisema hapa. Niliomba, anasema Nehemia, kwa Mungu wa mbinguni. Katika ombi hilo fupi, Nehemia alimlilia mfalme wa wafalme, akapata kibali cha uweza ugeuzao mioyo kama vile miito ya maji igeukavyo. Ombi la namna gani? Nimesema ukiwa mwenyewe omba utakavyo, bubujika utakavyo. Tuko sawa sawa? Umeamua kwenda mlimani kuomba, umejifungia chumbani hata masaa 4 5, omba. Hakuna shida. Lakini ukiwa hadharani, gusa point. Ukiwa kwenye shida ya haraka, tumia maombi mafupi. Ile ni emergency kabisa. Kuna mwanamuziki mmoja Kenya akawa anahojiwa, anaambiwa unashutumiwa kwa kuiba muziki wa mwenzako. Badala ya kujibu swali akamwambia mtangazaji, hivi sio vitu vya kujadili, kuna vitu vikubwa vya kuongea hapa. Akasema kama vipi? Akashika simu yake akapiga simu polisi. Kupiga simu polisi inaita tu, inaita, inaita mpaka inakata, inaita mpaka inakata. Akasema haya ndiyo mambo ya kujadili, sio kwamba nimeiba mziki wa mtu, haya ndiyo ya kujadili haya, kwamba kama nimekabwa sasa hivi hapa nahitaji polisi waje, nimepiga masaa yote haya. Nikajua ni shida ya huku Afrika Mashariki, nikakuta wa Nigeria nao wanalalamika kitu hicho hicho, tena wao wanaelezea zaidi, wameweka komedi yao, mtu anapiga simu polisi, anaambiwa asante kwa kulipigia jeshi la polisi, ikiwa umevamiwa na jambazi bonyeza 1, ikiwa ni vibaka bonyeza 2, ikiwa wana silaha kali bonyeza 4. Akibonyeza 4 anaambiwa ikiwa wapo kwenye mlango bonyeza 3. Si umeshakuisha mpaka dakika hiyo hapo. Maombi ya dharura ni kulingana na tukio lililopo pale pale. Usije ukasubiria mpaka nipige magoti niombe. Hapana. Kuna tukio la dharura limetokea, mmevamiwa, omba. Haleluya. Sijui mmeiona hii clip ya dada mmoja kule alikuwa anauza kwenye supermarket. Ni Marekani, Mkristo mcha Mungu, akavamiwa na jambazi. Yule jambazi amefika pale na silaha, amembana yule dada. Yule dada hakukataa, pale pale anashuhudia mwenyewe, alihojiwa baadaye na television ya ABC kama sijakosea. Anasema wakati alivyokuja nilimuona na silaha nikajua ni jambazi. Nilipiga simu haraka sana moyoni, nikamwambia baba, nimevamiwa, nipe hekima nifanyeje? Anasema Roho Mtakatifu akaniongoza pale pale, nikawa ninampa yule jambazi kila anachokitaka. Akisema leta hiki analeta, leta hiki analeta, akampa kila kitu, akampa. Akamwambia jambazi, hey, kabla hujaondoka tafadhali nikuombe, nataka nikuombe kabla hujaondoka. Akamwombea yule jambazi haraka. Ile video ipo.
Nilitaka niitumie wakati nafundisha masomo yangu kule Uingereza juzi juzi, nikakosa copyright yao, lakini nikiruhusiwa naweza nikairusha siku nyingine mkaiona. Akamwombea haraka, ombi la haraka, akamwombea, akamwombea. Pale pale nilishangaa, nguvu ya maombi sio ya kawaida. Jambazi pale pale akamwambia, nafanya haya mambo sio kwa kupenda, nina matatizo, nina shida. Anajieleza yeye mwenyewe. Dada anaendelea kukemea tu, asema kwa jina la Yesu hiyo shida iishe. Jambazi anatoka, dada anamwambia, ninakushauri katafute mchungaji haraka sana, mwambie shida zako akusaidie, uache tabia ya wizi. Wewe hapo umefanyiwa hivi, si unaanza kuita mama. Maombi. Ndugu zangu, maombi huleta mafanikio katika pambano dhidi ya dhambi. Usikubali kusarenda kwenye dhambi, omba mpaka kieleweke. Usikubali, usikubali. Maombi ndiyo siri ya uweza wa kiroho. Hapa naongea na wahubiri, na tumekubaliana kwenye hili kanisa sisi wote ni wahubiri. Usije ukafundisha mtu Biblia, usije ukasimama mbele kuhubiri neno bila kupokea nguvu ya maombi kwanza. Haleluya. Nilikuwa mpo hapa, mnamfahamu mchungaji Chacha, ili tukio limetokea akiwepo wakati fulani, na baadhi ya hawa ambao tulikuwa nao kwenye Mahubiri TV walikuwepo. Alikuja binti moja wakati tunamuombea ndani, akaniambia mchungaji, nilikuwa na shemasi pia wa mchungaji Chacha, alikuwepo pia yule mwanamama. Akaniambia, pastor, mimi nilikuja hapa sio kwa ajili ya kusikiliza neno, nilikuja hapa kukushambulia. Lakini kila nilivyokuwa nasema pale mbele, nikikutazama namna hii, kila nikijaribu kukurushia mashambulizi, ninakuta walioko nyuma yako wananirushia moto zaidi. Kwa hiyo nikajikuta nguvu zimeniishia. Mpaka ameingizwa ofisini hapo, tunaongea kawaida, akasema nimekuja tu, sina ubishi, nimekubali yaishe, nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko ya kwetu. Nikamwambia haleluya. Ndugu zangu waimbaji, nyie ni wahubiri kama sisi. Acheni kuwa na uimbaji wa entertainment, uimbaji wa kuburudisha, iwe na uimbaji wa kiroho. Watunzi wa nyimbo, omba kabla ya kutunga wimbo. Shetani akikuingia kidogo tu, unaweza ukaweka kwa wimbo maneno fulani ambayo yanakwenda kuharibu badala ya kutengeneza watu. Maombi ni muhimu sana. Maombi hushikilia mikono isiyoonekana kwa njia ya imani. Maombi hutuimarisha dhidi ya majaribu ya shetani. Mungu ana nguvu kuliko adui yetu, lakini adui ana mkwala kuliko Mungu. Imeeleweka? Mungu ana nguvu kuliko adui yetu, lakini adui yetu ana mkwala kuliko Mungu. Mungu hapigi mikwala, maana yeye anafanya kweli. Yaani Mungu akisema anapiga, anapiga. Ila shetani ana mikwala kweli kweli, nitakuua. Tena nakwambia sikilizia hapo kwenye shingo, si umeanza kukabwa kabisa hapo ndio unaondoka hivi. Mungu huwa yeye hana mikwala. Akiamua kuharibu anafanya nini? Lakini leo nawapa taarifa ya kwamba Mungu wetu ana nguvu kuliko shetani. Haijalishi shetani atanguruma kiasi gani, mshikilie Mungu. Umeshatishiwa pale kwenye biashara yako, wameshaanza kurusha mpaka vipande vya kuku. Hey. Mmoja alinipigia simu sikio, ana hema, ana hema. Mtu wa Mungu, uje tu. Nikamwambia wapi? Hapa dukani kwangu kuna nini? Anasema sasa leo ameamua kabisa kunionyesha kweli kweli. Yaani anaeleza maelezo hafiki kwenye point. Kuna nini? Nimekuta kichwa cha kuku. Nikamwambia hicho itakuwa ni kunguru amedondosha. Hakuna. Kimefungwa kabisa na karatasi. Unajua wakati ule shetani amemtuma mtu wake akatupa kakichwa pale na karatasi imeandikwa Kiarabu. Shetani hayuko mbali. Yuko pale tu anaangalia reaction zako tu. Anaangalia unavyoangalia, sema hapa nimempata, kesho nitamletea na kingine tena. Dawa ni moja, shika hicho kichwa, choma moto, mwisho wa kunukuu. Kule Kigoma tulichoma uchawi siku hiyo kanisani pale kwenye makambi. Mzee wa kanisa ndio alikuwa anasema, siku nilimwambia sigusi, sichomi, sifanyi chochote. Fanyieni kazi mafuta mliopakwa. Maana mlipakwa mafuta ya uzee wa kanisa. Sasa mimi nisema wachungaji tulikuwa nao pale, tumesimama pembeni. Vitu vimeletwa vya kutosha. Haya, piga moto.
Mwaga mafuta pale vizuri. Kaambia mzee, haya shughulika. Mzee ameshika kibiriti anapiga. Kusogea hivi anawasha moto. Kuna hirizi moja ikawa ina nikashangaa mzee anataka kula mbio. Sasa bahati mbaya tulikuwa tuko live kwenye YouTube sasa. Nikamwambia mzee rudi. Yaani shetani ana mikwala. Usipoangalia unakimbia. Maombi yetu yanakifikia kiti cha enzi. Haleluya. Mungu yuko kazini, anatenda miujiza. Japo Mungu yupo juu ya mahali palipoinuka, maombi yanaweza kufika katika kile kiti cha enzi. Yeye ambaye anageuza na kupindua mambo, yeye ambaye anaweza kutenda mambo ya ajabu, atajali kujibu ombi la mwombaji wa imani toka watoto wake wanyenyekevu. Sauti zetu hufika masikioni mwa Mungu siku zote kwa njia ya maombi. Tunapaswa kuomba bila kukata tamaa. Dunia hii iliingizwa katika dhambi, lakini Yesu alikuja kuirejesha. Ushindi mkuu wa kanisa la Kristo au kwa Mkristo mmoja mmoja sio ule upatikanao kwa kipaji au kwa elimu au kwa utajiri au kwa upendeleo wa wanadamu. Ni ushindi ule upatikanao katika chumba au sehemu ya faragha pamoja na Mungu. Wakati wa maombi ya imani hung'ang'ana, hushikilia mkono wa mweza yote, yaani Mungu. Hapo ndipo penye ushindi. Naomba tusimame naposoma sentensi hii. Shetani anatishika anapotuona tunafanya maombi. Ndio maana kuna baadhi ya watu mkitaka tu kuomba usingizi unakuja. Shetani anatishika, anaogopa. Kwenye kitabu kinaitwa In the Heavenly Places, ukurasa wa 82, yani katika ulimwengu wa roho, ukurasa wa 82, anasema ipo nguvu kubwa katika maombi. Yule mshtaki wetu mkuu daima anatafuta njia ya kuifanya roho yenye matatizo iwe mbali na Mungu. Ombi toka kwa mtakatifu mmoja mnyenyekevu ni tishio kwa shetani kuliko tamko la watawala au agizo la mfalme. Kwani nimetaka niisome hii mkiwa mmesimama? Anasema ombi moja la unyenyekevu. Kwa nini maombi yako hayana nguvu? Hayamtishii shetani na kumwogopesha? Unakosa unyenyekevu. Unaomba kwa kiburi. Unaomba kwa ubinafsi. Unajiombea wewe, kila kitu wewe. Lakini unaomba kwa ile hali ya kujisikia kwamba kama vile wewe ni wewe. Omba kwa unyenyekevu. Unyenyekevu unaoongelea ni upi? Sio kwamba namaanisha lazima upige magoti kwa kila ombi. Unaweza ukapiga magoti lakini bado una kiburi. Unyenyekevu ni ule wa moyoni. Unyenyekevu ni kujihakikishia kabisa kwamba hujibiwi kwa sababu ya wema wako, ni kwa sababu ya neema ya Kristo Yesu. Acha kupeleka stori zako za lesoni unazosoma, ibada unayohudhuria na zaka unazotoa wakati wa maombi. Hicho ni kiburi. Unakuwa kama Farisayo alivyopeleka maombi yake, anasema nafunga mara kadhaa kwa juma, kile ni kiburi. Naenda kanisani kila Sabato, hicho ni kiburi. Nenda mwambie Mungu, ninatambua kabisa ni mchafu, mnyonge, maskini. Na hilo neno sio kulitamka tu mdomoni, uwe unamaanisha kutoka wapi? Mwambie ninaishi kwa neema, na kwa neema hii nimekuja kukuambia mahitaji yangu. Ninakushukuru kwa sababu kwa damu ya Yesu unanifanya nistahili. Utaona matokeo yake. Niwasihi rafiki zangu mlioko hapa na mnaotazama, tafuta sehemu yako tu nzuri, upige magoti.
Kwa dakika hizi chache, wakati piano itaendelea kupiga, peleka mahitaji yako mbele za Bwana kwa unyenyekevu. Tutumie hii fursa ya hili somo kufanyia mazoezi maombi haya. Siri ya mafanikio sio katika elimu, sio katika ujuzi, sio katika nini, ipo katika maombi ya unyenyekevu. Wazee wa kanisa ni waombe nyie mje hapo mbele, muwe mmeshikilia hilo box la maombi. Wazee wa kanisa, nyie mtakuwa mmepiga magoti hapa mbele mkiwa mmeshikilia hili box la maombi, wakati kila mmoja akimwambia Mungu hitaji lake. Siri ya mafanikio ipo katika maombi ya unyenyekevu, maombi ya dhati, kujifungamanisha na Mungu muda wote. Uwe unatembea, ongea na Mungu. Uwe umelala, ongea na Mungu. Mwambie Mungu mahitaji yako kwa njia ya imani, atakutendea. Utakaposikia wimbo, utasitisha maombi yako ya moyoni. Piano inaponyamaza sasa, tunaelekea kuhitimisha maombi ya moyoni. Endelea kuomba, lakini tunaelekea mwisho mwisho. Wale mnaotazama kwa njia ya television, endelea kuomba hapo hapo ulipo moyoni mwako. Bwana anaona haja yako. Utakaposikia wimbo utanyanyuka na kusimama kabisa ya maombi ya pamoja. Sana univu. Nasikia mguso wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya makundi kadhaa ya watu ambao mnaweza mkaja mbele endapo wewe ndiye muhusika katika jambo hili. Wakati fulani ukiwa umekaa mwenyewe, kuna mawazo yanakujia. Mimi sikufahamu, ila Mungu anakufahamu, ndio maana nataka akusaidie. Unawaza sana, unajiliwa na hofu ya mauti, na hofu inakushika kiasi kwamba mpaka unasikia kama unakaukiwa na mate. Yaani hiyo hofu inakushika, na wakati mwingine mpaka picha ya tukio lenyewe kama inawekwa mbele yako. Hicho kitu kinakujia. Sogea hapa mbele tuweze kuomba ili kuiua hiyo roho isiwepo tena, uwe salama. Tembea uje hapa mbele. Nimeelezea hayo mazingira na sitachukua muda mrefu, nitaenda kwenye kundi la pili. Kwa hiyo ikiwa hiyo hali inakupata wakati fulani, tembea uje hapa mbele kwa ajili ya maombi. Ufanye haraka, maana nitafunga, nitaingia kwenye kundi la pili. Na isije ile ambayo ukitoka hapo nje unasikia mchungaji, naomba nikuone. Bwana alihitaji aifanye hapa hapa, na mimi nilikuwa sina huo mpango, ila kwa vile Roho Mtakatifu ameiona direct, ni kwa ajili yako, kuna kitu anahitaji akusaidie kuivunja hiyo roho.
Sogea. Fanya haraka, fanya haraka, muda wetu. Shemasi mmoja amsaidie dada yangu hapa kushika mtoto. Shemasi ambaye hayupo kwenye hili kundi, lakini Shemasi ambaye hayupo kwenye hili kundi. Yes, asante. Msaidie tu amshike vizuri huyo. Ukipata fedha unajikuta tu zinapotea, yani zinaisha, hata hujui zimeishia wapi. Lakini mara nyingi inaandamana na ganzi viganja vyako. Tembea haraka, uje hapa mbele. Mara magonjwa, mara nini, unashangaa tu zimeisha, hata hujafanya maendeleo ya maana. Sogea, fanya haraka. Baba, sikuwaita mimi, hata nilikuwa siwajui, ila wewe unawafahamu. Umewaita ili wasaidie. Mimi sina cha kuwapa, ila wewe una maji ya uzima. Si hawa tu waliopita hapa mbele, ila hata wale wanaoangalia kwa njia ya television umewaita kwa sauti hii hii. Ninakusihi roho ya uzima ikaingie kwa watoto wako wanaotishiwa na mauti, ukawatangazie ya kwamba hakuna anayeshikilia maisha yao isipokuwa wewe. Ikiwa hata unywele wa mtu haudondoki isipokuwa wewe umeridhia, habari gani juu ya maisha yao? Hakuna awezaye kuwaua, maana hawa ni watoto wako. Hivyo basi vitisho vyote na fikra za mwovu shetani ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Amani ikatawale kuanzia sasa, wakawaze mema, mawazo mabaya yakaondoke, Kristo ikatawale. Lakini kuna wengine roho ya ufukara imewashambulia, fedha hazikai, kila wakipata zinakwisha. Mahitaji yametokea wapi hata hawajui. Shetani anazichukua kwa namna moja ama nyingine. Wafundishe kufanya ubia na wewe kwa njia ya zaka na sadaka, lakini na kusaidia maskini. Unapowafungua katika mzigo huu sasa, waonyeshe baraka iliyoko mbele yao. Vifungo vyote vya mwovu shetani vikawaachie, wawe huru kuanzia sasa. Na hapa baraka itakaposhuka, wafundishe kunyenyekea, wasiwe na kiburi cha kuonyesha ni jitihada zao zimewapa mafanikio. Hapana, wakakiri ni neema ya Mungu ambaye ninamtumikia, ili sifa na utukufu vikurudie wewe. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.